Bana, huu ni mwaka mpya na mambo mapya. Kila siku, kila mwaka mambo yanazidi kubadilika. Watu wengi zaidi hupenda kuweka malengo yao, lakini wao wanakuwa na vibe na mzuka mwingi zaidi kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Lakini kubwa zaidi ni kutoka kwa mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz bana, ameweza kuwagusa wale watu ambao wanamzungumzia zaidi, wanazungumzia zaidi maisha yake na kusema kwamba huenda mshikaji ni Freemason, huenda mshikaji kuna nguvu anazotumia, huenda mshikaji labda kuna namna fulani hivi, kuna labda power fulani, magic power ambazo anazitumia kuweza kupushi na kuweza kupata mafanikio ambayo yuko nayo. Sasa Diamond mwenyewe amefunguka mengi zaidi kuhusiana na tetesi hizo, kuhusiana na watu hao ambao wanafunguka kwamba yeye huenda ni mchawi. Amewaambia watu kwamba fanyeni kazi, fanyeni kazi, maisha huwa hayaji kirahisi hivyo. Kila kitu kinakuja kwa kupambaniwa. Yaani kama unataka maisha mazuri unatakiwa uyapambanie, unahitaji kufika sehemu fulani unatakiwa uyapambanie. Hii ni Januari, watu wengi zaidi hupenda kukaa na kuweza kuzungumza kuhusiana labda na mtu fulani amefanikiwa au mtu huyu amefanyaje. Sasa kwa kile ambacho mtu mzima Nasibu Abdul Diamond amefunguka zaidi, nitakusikilizishia hapo, utapata kumsikia, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kwenda kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kunitafuta hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha. Ukinifollow pia na mimi pale mjini Instagram, na mimi pia nitafanya na nitahakikisha kwamba nitakufollow. So hakikisha kwamba unapambana, maisha mazuri pia huletwa na wewe. Hakikisha kwamba unapambana. Alichokizungumza mtu mzima Nasibu Abdul Simba Dangote ni hichi hapa.
Lakini pia na wenzangu, maisha yalivyo, kila maisha, hakuna maisha yalikuwa ni mepesi, kila kitu kina ugumu. Na watu wasizani unapokuwa mtu fulani ndio kuna wepesi ndio ugumu unaongezeka, na hakuna kilichokuwa rahisi. Hata usiku lazima kiza kiingie ndio nyota zionekane, na ukiona kiza kinatanda sana ujue karibu kuna pambazuka. Kwa kitokea matatizo usiogope, ndio changamoto zenyewe. Lazima, yani imeandikwa, lazima iwe ngumu ili wawe nayo wachache. Kwa usikubali kuwa katika grupu wale wengi wanaokubali kufeli, kuwa grupu katika watu ambao wachache wanaopambana mpaka kufanikiwa. Kila kitu kinawezekana na hakuna maendeleo pasipo kufanya kazi. Mimi nafanya sana kazi, watakwambia Freemason, watakwambia chini, mimi nafanya kazi kikweli kweli. Ikija kwenye vitu vingine, mimi ni mwanadamu, siwezi kupatia siku zote. Na ndio maana mara nyingi nasemaga bwana, ukiona sema nimekukwaza nivumilie, ila mimi ni binadamu kama wewe. So.